Yes, bana Wazana gang gang, you know how we bang bangs, billion dollars cut, Pakapuri himself, all the way from Double F gang, Funky Friday. I go by the name Kali Kaw is Kali. Wananiita Big Cat because I'm so aggressive. And you are watching Global TV Online. Ipo hapa kusanua juu ya story kali ambazo zime make headlines kutoka Bongo Tanzania na nje ya Bongo Tanzania. So stick where you are, alafu tuende safari ya pamoja, au sio? Bwana, story ya kwanza today inamhusu one and only diva all the way from Bongo Flava, anajulikana kama mtu wa mihela, GIGY Money, Gigi Mapesa. Huyu ni video vixen lakini pia ni artist. As you know, katika maisha kila mtu ana ndoto yake, ana vitu ambavyo ana dream kuja kuwa navyo. Sasa kwa GIGY Money tulipiga naye ma story, na moja kati ya story ambayo tulipiga naye ni vitu ambavyo anatamani kuja kuvimiliki au kuwa navyo katika ndoto zake au katika uhalisia. I mean, au sio? Kitu cha kwanza ambacho tulimuuliza ni gari ambalo Gigi anatamani kuja kumiliki ni gari la aina gani, kwa sababu GIGY Money ni star na jina kubwa, ana followers wengi, ameshafanya vitu vikubwa sana katika industry ya muziki Bongo Tanzania na East Africa kwa ujumla. Sasa tunatamani kufahamu GIGY Money miaka ya baadaye baadaye ambayo sio mingi sana tutamuona na gari la aina gani. Gigi, tell us.
Juu, yani mimi kwanza sijui magari. Watu wajue hicho kitu. Mimi sio mtu wa magari, sijui magari. And but ninanunua magari ambayo naamini yana thamani. Na nikikaa nalo nikihisi thamani limeisha, kama gari yangu nataka nibadilishe, huu mwezi hauishi. Kwa hiyo napenda vitu vyenye thamani. Kwa hiyo naangalia kitu chenye thamani ambacho level yangu haitakuwa inafanana na msanii mwingine au msanii mwingine. Sababu I like myself being bigger than anybody and I want to and I'm gonna be. So unaelewa hiyo energy. So magari yote ya juu yani ya thamani.
Yeah, naelewa.
So I don't have favorites.
Okay.
Sema tukiachana na gari bwana, kila mtu ana dream ya kuja kuwa na nyumba yake, kumiliki nyumba yake iwe ya kwake yeye, kwa sababu michongo ya kupanga bwana hii sio issue, sio kupigishana kelele na babu mwenye nyumba sometime inakuwa inachosha hivi. Sasa kwa GIGY Money, yeye kama superstar mkubwa ambaye ameshafanya vitu vikubwa as I told you kwenye game la muziki Bongo Tanzania, tungependa kufahamu ni nyumba aina gani ambayo unatamani kuja kuimiliki. Tell us GIGY Money.
Lakini kwa GIGY Money nyumba gani ambayo
Yani nyumba mimi naishi kuishi Mungu wangu ni heaven. You know heaven, honey? Have you ever been there? Nobody has been there. So natamani kuishi sehemu ambayo comfortable like heaven. I don't know even kama nitakuwa comfortable kwa heaven, but I just need to live this life like hata wazazi wangu hawajawahi kuishi, hata marafiki zangu hawataweza kuishi, labda wataishi kwa ajili yangu au watu wangu wa karibu. I just wanna be the first billionaire in my family, you know? So it's a dream house, swimming pool, jacuzzi, all these things, luxury stuff. Natamani niwe navyo inside my house. Did you get me? Like hivyo.
Yes, bwana, tumemalizana na GIGY Money kama hivyo. I hope umepata kufahamu vitu vyake viwili ambavyo ni gari na nyumba ambavyo anatarajia kuja kuvimiliki, ambavyo kila siku vipo katika ndoto zake, au sio? Sasa tunahama katika engo hiyo, tunahamia katika engo ya lyrics, yani mistari. Na katika engo ya lyrics today tumepiga story na the one and only champion Kontawa ambaye anafanya vizuri na ngoma yake Champion ambayo amemshirikisha Nay wa Mitego. Katika ngoma ya Champion kila kitu ni kizuri kwa kweli, au sio? Lakini kuna mistari ambayo ukisikiliza ni mizuri lakini inakuwa ni vigumu sana kuelewa hapa Kontawa alimaanisha nini. Moja kati ya mstari wa kwanza ambao umewachanganya mashabiki wengi ni kwamba Kontawa anasema kwamba hata pia waliofagilia nao waliuza mafagio.
Waliotufagilia wakauza mafagio.
Hii inakuwaje Kontawa, mtu ambaye anakufagilia na yeye anauza mafagio? Ulimaanisha nini hapa? Tell us.
Waliotufagilia waliuza mafagio, nilikuwa na maana kwamba kuna kipindi kilifika watu ambao tulikuwa tunaamini kwamba wanaamini kwenye tunachokifanya, pia na wenyewe walikata tamaa, wakawa tena hawatusapoti, wakawa tena yani wakawa vile tena hawapo tena na sisi. Lakini mwanzoni tulikuwa tunaamini kabisa walikuwa pamoja na sisi, lakini mwisho wa siku wenyewe pia walichoka kwa sababu hawaoni hayo mafanikio ambayo sisi tunayatafuta.
Sawa, hapo tumekuelewa, lakini sio hiyo tu, lakini umetuambia kwamba sehemu ambapo ulikuwa una stay, kitaa ambacho ulikuwa unakaa wewe, kwamba mtu ambaye alitoboa sana alifanikiwa kutoboa, basi alitoboa sikio.
Mtu aliyetoboa sana alitoboa sikio.
Hapo ulikuwa unamaanisha nini? Kama design ulituchanganya hivi. Hebu tuweke sawa bwana Kontawa, usitufanyie hivyo.
Aliyetoboa sana alitoboa sikio. Hakuna mtu ambaye alikuwa hata na mfano wa kuigwa, tuseme pengine yeye amefanya achievement ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakuna aliyefanikiwa. Ushaona? Hakuna huyo mtu kwenye huo mtaa. Kwa hiyo maana yake ilikuwa sasa hata kusema utafute ile inspiration, pengine kuna brother fulani pengine alishakuaga mtaani akawa hivi na hivi, baadaye akaja akatoboa. Pia ukitafuta hiyo kwa mtaani kwako, ilikuwa mtaani kwetu sisi ilikuwa uipati.
Kwa hiyo lakini hadi leo tumefikia hatua sisi pengine tumekuwa ndio inspiration ya mtaa na tumeweza kufanya mabadiliko, maana yake sisi ni machampion.
Yes bana, okay sawa, I hope tutakuwa mmeelewa kinoma noma Kontawa kile kitu ambacho ametuelezea kuhusiana na mistari ambayo ilikuwa ina utata katika ngoma ya Champion. Ametuweka sawa. I hope sasa hivi utakuwa ukisikia mistari unaelewa kwamba aliyetoboa sikio ndio mtu aliyotoboa sana katika mtaa wake alimaanisha nini, lakini hata pia aliyomfagilia aliuza mafagio, najua utakuwa ushaelewa alimaanisha nini, au sio? Hivyo tukitoka area code ya Bongo Tanzania, tuna cross border bila visa, tuondoka pande za Marekani. And guess what? The one and only Ye Kanye West katika issue ya dilemma ametusanua kuhusiana na machizi ambao yeye kwa mujibu wake amesema kwamba waliwahi kujihusisha na imani fulani ambazo sio nzuri, yani ni imani fulani za nguvu za giza, au sio? Na kuna baadhi ya maartist kutoka Hollywood nchini Marekani amewataja akiwemo Jay-Z, Beyonce, lakini pia amemtaja mcheza kikapu ambaye ni Michael Jordan, pamoja bila kumsahau mtu mzima Kobe Bryant na wengine wengi sana, ambapo amesema kwamba hata yeye pia mama yake mzazi alitolewa kafara. So amesema yeye hamuogopi binadamu yoyote bali anamuogopa Mungu. Sasa kwa upande wako, ili swala wewe unaliamini au liamini? Unaweza ku drop maoni yako hapo chini ukatuambia kupitia Global TV kama unaungana Kanye West au unakataliana naye, kwa sababu kila mtu ana perception yake. Lakini mimi sitaki kuongea sana, ni kuache msikilize Kanye West the way alivyozungumzia huo mchongo.
They can't control me. You get what I'm saying? They can control Shaq. They can control Charles Barkley. They can control LeBron James. They can control Jay-Z and Beyonce.
But not you, man.
But they can't control me. You see, it ain't no name I won't name.
Not you. Exactly.
It's up. I don't care who you are. I ain't taking no slice from nobody, right? I ain't taking no slice from nobody. It's God. That's the only person that I serve. My mom ain't here. My mama was sacrificed.
Me too.
You understand?
Yeah, I'm preaching.
Michael Jordan, what about him? His daddy, right? Bill Cosby, his son, right? Dr. Dre, his son. You're out in Hollywood, a lot of people come up missing. Feels like it might be a lot of that in order to control, traumatize. They want to monetize and traumatize.
Yes, bwana, mimi I hope utakuwa umemsikiliza Kanye West na umemwelewa vizuri. Sio kilichobakia sisi ni kuona tu maoni yako na tuambia vipi katika mtazamo wako. Bwana, hizo nilikuwa ni story kali ambayo nimekuandalia leo kupitia Global TV Online. I go by the name Kali Kawis Kali, aka Big Kali. Say hello to your boy pale Instagram, Kali Kawis Kali. Do not go nowhere. Keep watching Global TV Online. Na usahau kusubscribe. Peace out.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.